Daktari.
Ah,
Hello.
Hi girlfriend. Ala, si nilikuwa nafikiria umeenda lunch.
Hello. Ah, sijaenda. Umeona?
Kai, kamama, si uone huyu mjinga photo yenye ananitumia.
Hebu ni guys.
I know.
Sasa anakutumia kama hiyo anataka ufanye nini?
Shameless, shameless. But nimesema kwanza nimesema nitakuwa naongea na yeye nikipelekwa ile nini branch ya tao. Sinaomoka.
Kwani umesha apply nini?
Sija apply, but kama ananitumia photo kama hizi, what else do I need?
Na kwani wewe umeongea na mdosi ya kujua mnaongea ati unataka kubuy your way to the transport.
Ah, we wacha. Hii Nairobi maisha ni kujipanga.
Ule mzee aliniambia bado anataka kuninunulia shamba.
Kai, he, bwanako atashoot mtu.
Ai, wacha ashutue matako aende akisiana huko huko.
Ah, umeona hii hati hakuna watu nurses.
Jeje hebu nione. Ati yeah, we sisi hatucheat.
come in.
We don't.
Hi.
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 I've been sent here.
Na nani
Na nani?
Dr. Manu
amekutuma?
amekuja nikuje huku, siku niko
Ah, ende ungoje hapo nje.
Enda laboratory.
but nimeambiwa nikuje huku
Ah,
Amekwambia kuja huku aje? Umepita lab.
But ameniambia nikuje huku ndio mniandikie vitu fulani.
Tunakuandikia nini na kama hujaenda lab?
na hujaenda lab.
Si wewe ni wale wa gonorrhea kila mara.
Enda,
Enda lab kwanza uangaliwe kama hata hizo.
enda, enda, enda nini huko.
Hizo bakteria zimeisha.
Enda uwaulize wanataka nini.
Enda uangaliwe lab ama ukae hapo nje kuna kitu tuna discuss hapa tutakuita.
Ngoja. Venye kanaingia hapa na entitlement na kazi ni kupigwa STD every month.
Na nikuulize, na si huyu msichana anashindanga hau? Na kwani bwana yake anafanya long distance dating? Unajua hao ndio the danger one.
By the way, anaweza kuwa watu wa marori. Kai, we, hebu kwanza nikuulize.
Eh.
Unaona aje hii nini mpya ati tutakuwa tunalipa sijui pesa ngapi?
Eh.
Excuse me. Nimeambiwa na lady, Dr. Gatwiri aliniandikia vitu laboratory ndio nimeambiwa because hakuna mtu.
Na si nimekwambia ungoje hapo nje.
We, ungoje hapo.
Si huoni kuna kitu tuna discuss tunakuja kukupeleka.
Kwani usikii? We are busy.
It's like
Ah, we, get out.
Tuna kaa hapo ama kama uko na haraka utakuja kesho.
Kaa hapo.
na simu nitengeneze, I am bleeding.
We are coming.
Ati?
Kwani we are having serious discussion.
Si tuna discuss another mgonjwa hapa ndio tumalize tukuje.
Yes, we are consulting. Go sit outside, I'm coming. Na kama una bleed, si uvae pad ala, kwani you think you're the first one to bleed?
Sisi kaa hapo nje nakukujia.
Go.
Una bleed wapi kwanza?
Nyuma ama mbele?
Si ujibu, sisi wote ni wanawake. Mbele ama nyuma?
Mwangalia huyu.
Ah,
Ah,
Hata ukae hapo nje tunakuja.
enda uketi hapo, vaa pads tunakuja. Nitakuita.
jiekelee cotton wool.
Eh.
Hata kubwa.
Enda kwa zile choo za mwisho huko. Mahali karibu na hiyo nini ya maternity.
Tuna umeambiwa upelekwe laboratory.
Nimeambiwa mnipatie mothers alafu mkuje mniangalie shida inaweza kuwa nini.
Sasa hapa hata ukiangalia tuko na kitanda ya kuangalia mgonjwa. Tumekwambia uende huko tunakuja kuangalia.
Na si hamkuwa lunch.
Hatuko lunch.
Na si tuna kitu tunaongea hapa.
We are busy.
Tuko busy.
Get out.
Enda kwa Daktari Martin.
Daktari Martin hayuko, ameingia kwingine.
Enda.
Na Daktari Ruth.
Yaani amekuja hapa hadi anaona kama yeye hiyo hospitali ni yake.
Sasa anatuambiaje ati hadi anatuambia mahali anafaa kwenda.
But guy, by the way, si tunaenda out leo?
Of course.
Eh, ile place mpya.
Lazima tuende tukasample. Lazima tuende tusample.
Hey, I know.
Lazima tuone ni nini.
Kwanza jana nimefika kwa nyumba 3, hata venye niko hapa kazi I am sure.
Three na unakuja kazi aje three?
I know.
We, na wewe usichunga mdosi asijue
Nilitoka kai hata nasikia hawezi.
Umeingia hivyo. Lakini wewe unajua unakuanga the right side of him.
Lakini
Mi anakuanga ni kama ananionaga hivi anaona moto fire.
by the way, na nilikwambia ile day uende out na yeye blameless.
Ah, hapana. Siwezi enda na yeye mimi. Morals zangu nazo.
Ah, morality ni wewe na watu wa kwenu.
Hebu angalia huyo mgonjwa usifutwe kazi.
Unataka kumwangalia? Ah, ngoje.
Acha nimwangalie basi.
Unataka kumwangalia?
Sasa si na akiweza huko online. Siku hizi wanaenda kutuwekelea huko online.
Na si aekele.
Waekelee hospitali.
Na si aekele.
Tena kila mtu atokelezee mwenye ashawahi kuja huku.
Siku hizi uko na insecurity.
Wanatokelezea wote.
Siku hizi uko na insecurity ni nini? Kama ni venye unanunua kanyumba,
We.
Nina we ikienda na nyumba bado mortgage.
unaogopa kazi iende. We?
Mortgage halafu nitatoa wapi?
Ah.
Na kwani analia? We, hebu tumwangalie.
I think analia.
Hebu tumwangalie.
So,
Wewe jioni out saa ngapi?
twende.
Twende saa ngapi?
Ha?
Twende saa ngapi out?
Naona tuende 6:30, saa 1.
Guys, 6:30 na tunafunga kazi saa 2.
Eh. Sawa so.
Na tutoke mbele ya kazi. Tutoke mbele ya kazi.
Sasa wewe unataka tukienda late tutatoka late.
Oh, ni ukweli. Basi wacha tutaenda hiyo 6:30.
Tutawaambia, tutamwambia tuko na house call ya yule madhe.
Oh, yule mnyanya, yule wa Kilimani.
Eh.
Oh, hebu
Tutamwambia tunaenda kumwangalia, anasema ameumwa na tutamdanganya miguu.
Mm.
Joint.
Tutamwambia ni joint.
Si ndio?
Hebu nitumie hizo mistari.
Na ujenjia
ukuja uingie.
Wewe muangalie alafu mnichome.
Sawa, guy, ulipata food yenye nilikuwekea hapo?
Wapi?
Guy.
Sijakula.
Nimeenda lunch hadi nimekuletea nini iko na cheese hapo. Ingia, kaa hapa.
Ingia hapa.
Ah, nimekuletea nini iko na cheese na nini na hata hiyo smoothie yenye iko na
Nini tutaongea.
Ulikumbuka kuwekea peanuts?
of course.
Ah, I know you got me.
I'm your person.
Eh.
I'm your person. By guy, alafu ile mzee mwenye tulihook up na yeye jana.
Inakuwa Wacha niambie alikupatia mapesa. Alikupatia mapesa.
Talk to me nicely.
Out leo hata leo pesa.
Si ndio nakwambia nilikuwa out mpaka maasubuhi.
Eh, najua.
Akisini treat, I'm here.
Oh. Angalia huyu ni kama anakufa. Haya, tutaongea 6:30, utoke kazi mapema.
Of course.
Ama ujisemeshe unaumwa hata na kichwa ama hata macho huoni.
Ah, mimi siumangu please. Tunamwambia tunaenda kazi. Si nilimwambia kama ataanza kuniambia nikunywe
Oh, ya huyo mnyanya, sawa basi.
Na wewe basi angaliwa.
painkiller.
Madam, kwani unataka viatu zangu? Madam,
Mimi siwezi kuwa na viatu zako. Do I look like a woman who would date someone who makes me go to test STD every month?
but this is a private hospital. At least you're supposed to help me, madam. I thought private hospital you are healthy. Madam. So kwa nini unashinda umeniweka hivi unashinda nimeumia? And I have paid for everything. Na nalipa cash, madam, surely. Unapiga tu mastori and I cook here even before this time, madam. Is this how you handle your customers, madam?
Nakwambia yani umetreat STD mpaka ukapata sasa confidence ya kuongelesha madaktari vile unataka. Eh?
Na mbona una jump into conclusion
No. Of course. Umekuja hapa how many times? Six times. Mpaka nakujua unaitwa Diana Days Kaundesha. Mpaka najua una date nani.
So madam, mtu wangu kudate na venye na feel, how does it come any? Madam, unajua umeniongelesha vibaya venye nimeingia hapa.
Lakini ona relax. Acha kuni guilt trip. I have seen many of you. Mimi naonanga ndamu hivi every single day. Hakuna kitu unaweza niambia like inishtue roho. Umesikia? Kama hata hiyo simu umeekelea hapo ni kunirecord, unanirecord, unaweza nirecord.
Sasa madam,
And let me tell you something. Utanirecord, utanipost huko na hakuna mahali naenda. Sawa? So, you be nice to me. You stay in your lane. Sababu hata wewe, sit down. Unaenda wapi?
wacha nikakufe.
Acha nikwambie, hii makasiriko uko nayo, you are directing it to the wrong person. Unaona?
But madam, you've been talking for 6 hours.
Wewe uko na makasiriko sababu ya kutreat STD every month. Right? Umekasirika sababu you are in pain. Unaona hiyo makasiriko ungeindirect tu kidogo hivi kwa huyo mpenzi wako, umwache. Guess what? Nani angekuwa na makasiriko?
In fact, I'm a widower. Mi ni widower.
Twende lunch. Toka twende lunch.
Ananiambia yeye ni widower.
Ah, huoni mimi nimeshatoa uniform.
Ah, nakuja.
Twende.
Twende.
Surely, madam, unaenda unaniacha kama hujanitreat. Sasa tena unaenda kukula tena.
Twende, twende nikakupime huko. Let's go. Twende.
Kwani mnakaa aje surely?
Hakuna venye tunakaa, wewe unaona tukikaa aje? Si tunakaa vizuri, we are hot babes. Amka, let's go.
Sweet. Wacha niende nikibleed huko.
Ah, si ukableed, kwani mimi ndio nilikwambia usitumie protection? Nonsense.